Na tungetamani sana utupitishe katika fursa zilizopo serikalini ambazo vijana wa mkoa wa Rukwa na nyanda za juu kusini kwa ujumla wake wanaweza kuzikamata. Lakini kabla hatujaendelea, nimkumbushe mtazamaji wa Clouds TV ambaye anatufuatilia sasa hivi, hii ni Regional Breakfast kuelekea Fiesta mwaka huu 2022, weka maneno. Kwa hiyo leo ndo safari yetu inaanza hapa mkoani Rukwa, ambapo tunaweka maneno hapa kwa kupeana fursa mbalimbali au kuelezana fursa zinazopatikana katika mkoa wa Rukwa na nyanda za juu kusini kwa ujumla wake. Hapo nazungumzia mkoa wa Njombe, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Iringa, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Katavi na maeneo mengine jirani ambayo yanapakana na mkoa huu wa Rukwa. Lakini tunafahamu kwamba mkoa huu wa Rukwa unapakana na nchi jirani hapo Zambia. Kwa hiyo wao pia tunawakaribisha kuweza kushiriki na sisi katika fursa mbalimbali ambazo zinapatikana hapa nyanda za juu kusini, hususan katika mkoa wa Rukwa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ametupitisha katika maeneo mbalimbali, amezungumzia fursa ambazo zinapatikana katika uvuvi, tuna ziwa Rukwa hapa, lakini tuna ziwa Tanganyika. Amezungumzia vile vile fursa za utalii, tuna Kalambo Falls, na kama ambavyo ameelezea sifa kubwa sana za maporomoko hayo, na inaweza kuwa maporomoko yanashika namba 2 kwa ukubwa Afrika. Lakini vile vile amezungumzia katika sekta ya kilimo tuna ardhi nzuri sana ambayo inastawi mazao mengi, lakini amezungumzia vile vile ufugaji kama alivyosema. Mimi nimepita huko mtaani nimeona maziwa ambayo Mheshimiwa mkuu wa mkoa umeyazungumzia. Lakini vile vile haya yote hayawezi kufanikiwa kama hatutakuwa na miundombinu bora. Na tumeona hapa mkoa wa Rukwa, nimeenda Kalambo wakati nazungumza na Mheshimiwa DC hapa Tano Mwera kumwambia kwamba tunataka kuja Kalambo, akatuambia msihofu, najua hofu yako kubwa itakuwa miundombinu. Hapo kutoka Sumbawanga mpaka Kalambo ni lami kabisa, na tumeona lami bora kabisa. Sasa baada ya kusema hayo machache, tuanze na mchumi, na unaweza kutumia mic hii hapa. Vijana ambao wanakutazama sasa hivi na ambao wako hapa ukumbini wangetamani sana kufahamu fursa ambazo wanaweza kuzipata kwa upande wa serikali hususan hapa katika mkoa wa Rukwa.
Asante mwongozaji. Kama ulivyonitambulisha, mimi naitwa Salehe Msanda, ni katibu tawala msaidizi uchumi na uzalishaji. Naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ilivyotolewa maelezo ya awali na mkuu wa mkoa, ameweza kueleza maeneo yote ya msingi na mimi nitakazia maeneo machache. Fursa zinazopatikana za uwekezaji katika mkoa wa Rukwa zimegawanyika katika maeneo makuu matatu ya uchumi yanayochangia uchumi wa mkoa wa Rukwa: kilimo, mifugo, uvuvi. Lakini pia kuna eneo lingine la nne la utalii, na lenyewe pia lina fursa kubwa sana ya vijana kuweza kujiajiri katika eneo la uongozaji wa watalii, sio kuwaongoza tu watalii, lakini pia katika kuzitumia hizo fursa kujiajiri wenyewe. Sasa kwenye eneo la kilimo kuna kilimo cha mazao ya biashara na kilimo cha mazao ya chakula. Mkoa wa Rukwa wenyewe unalima sana mazao makuu mawili, mpunga na mahindi. Sasa kama watatokea wawekezaji watawekeza katika mnyororo wa thamani wa kuongeza thamani wa mazao hayo mawili makuu, itakuwa fursa kubwa sana kwa vijana kupata ajira. Lakini pia kama vijana watawekeza katika kilimo, watajishirikisha katika kilimo, kutoka kwenye kilimo tulichokizoea, kilimo cha kujikimu, na kwenda kwenye kilimo biashara, na hapo itakuwa fursa kubwa kwa vijana kuweza kujiajiri. Kwa mfano kwenye kilimo sasa hivi, kilimo cha mazao, serikali imeshaanza kuweka mpango wa kutoa mbolea ya ruzuku. Sasa tunapokwenda kwenye kilimo cha biashara, kuna taratibu zake au kuna misingi ya kilimo cha biashara, kwamba unalima katika eneo dogo, unazalisha zaidi kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Na tunaposema kwa kutumia teknolojia ya kisasa, manake tunatakiwa tutumie mbolea, lakini tutumie mbegu bora. Lakini pia hivi karibuni mkoa wa Rukwa umeanzisha kilimo cha mazao ya kimkakati.
Kuna mazao matatu. Kuna zao la alizeti, kuna ngano na korosho. Sasa kwenye zao la alizeti lenyewe ni la muda mfupi ambalo kama tutawekeza kwenye viwanda vya kuchakata mafuta, na ukizingatia kuna soko kubwa sana la mafuta na la mahitaji ya mafuta katika nchi hii, basi tutakuwa tumetoa ajira kwa kiasi kikubwa sana kwa vijana.
Asante sana, nitarejea kwako, lakini kwa sasa nimkaribishe ndugu Kapunda Bazilio ambaye yeye ni mwezeshaji wa kibiashara katika mkoa wa Rukwa, na ningetamani sana mwekezaji ambaye anatufuatilia sasa hivi. Sisi tumekuja na mwekezaji wetu hapa Mjerumani ambaye amelowea kule Sengerema, PJ yule pale. Sasa mwekezaji kama yule anapokuja hapa Rukwa, ukipata nafasi ya kumshauri, ungemshauri awekeze kwenye kitu gani? Nini ambacho kinaweza kuwa fursa kubwa zaidi kwake? Oh.
Nakushukuru sana. Kwa jina naitwa Bazilio Kapunda, natoka taasisi isiyo ya kiserikali inaitwa Mwambao Development Movement, iko Namanyere, wilaya ya Nkasi. Sisi tungependa kilimo kiende sasa kwa mmoja mmoja, kimnufaishe mmoja mmoja. Wilaya ya Nkasi au nyanda za juu kusini kwa ujumla wake, tunasemekana kwamba tunazalisha mahindi na tunailisha nchi, lakini ukiangalia kilimo chetu bado kiko duni. Na hiki kilimo bado kiko na wazee. Hawa vijana ambao Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametoka kuwataja kwamba ni magraduate, bado hawajafurahishwa na kilimo kwa sababu hakijawa rafiki. Kuilima ekari moja kwa kutumia jembe la mkono kwa huyu kijana si rafiki sana. Sasa ardhi bado tunayo kubwa sana ambayo inatumika sasa hivi, japo inalisha nchi na hata ziada kupelekwa nje inatokana na sehemu ndogo sana ya ardhi yote tulionayo. Kumbe kama kuna mwekezaji tumkaribishe sana ili tuweze kuongeza hiki kilimo chetu. Kama tunatumia 10% ya ardhi yetu, basi iweze kuongezeka, lakini kiwe rafiki zaidi. Sawa, tunashukuru sana serikali kwamba sasa hivi pembejeo walau mbolea mwaka huu tutaipata kwa bei ya ruzuku shilingi 70,000. Lakini hata hiyo 70,000 kwa yule mkulima kijana graduate bado ni tatizo kuipata hiyo shilingi 70,000. Kwa kama kungekuwa na uwezekano taasisi za kifedha nazo zingekuwa rafiki kwa huyu kijana ambaye bado hajamiliki shamba la ekari 50 wala nyumba hana. Tuone utaratibu wa hivi vyombo vya kifedha kuwawezesha hao vijana na watu wengine ili tuweze kuzalisha zaidi. Lakini vile vile katika hilo hilo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametueleza vizuri sana kuhusu fursa zilizoko. Hawa jirani zetu wa Burundi, Kongo hasa wanalishwa na Tanzania, hasa Eastern Congo na sehemu kubwa ya Burundi inapata mahitaji kutoka Tanzania, lakini bado hatuna namna nzuri sana ya bidhaa zetu kuweza kuwafikishia kule. Kwa hiyo wakati tukishughulikia kuboresha kilimo, tuangalie na namna ya usafirishaji. Ziwa Tanganyika sina uhakika na Kigoma, lakini kwa wilaya ya Nkasi hatuna meli hata moja sasa hivi inayo operate. Usafirishaji wa hizi bidhaa kwenda huko ni hatarishi, wanatumia hizi wooden boat ambazo si salama hata kidogo. Kwa hiyo wakati tukianza mchakato huu, ingekuwa vizuri tukaangalia kupata vyombo vilivyo vizuri vyenye usalama zaidi. Lakini nikija tena hilo Ziwa Tanganyika, tunayo fursa kubwa sana kwa sababu kwa wilaya ya Nkasi ni zaidi ya kilomita 100 ambazo ziko kando kando ya Ziwa Tanganyika. Sasa ule uvuvi wa doano na nyavu tija yake imeanza kupungua, labda samaki wamekuwa wajanja sana au mbinu zetu zimekuwa hafifu. Lakini kwa nini tusianze kufuga samaki kando kando ya ziwa? Hatutakuwa na shida, aidha ndani ya ziwa kwa kutumia zile cages au kando kando kwa kuchimba Kuna mwenzetu mmoja mgeni amekuja pale, anachimba anaweka haya matenti imara. Kwa hiyo maji kwa sola anayapampu, atavuna samaki wengi sana. Kwa hiyo kama kuna mwekezaji tungemkaribisha sana tuweze kutumia hiyo fursa na kuwawezesha vijana wa Ziwa Tanganyika na jamii yote ya Ziwa Tanganyika iweze sasa kufaidi. Sasa hivi tunalifaidi lile ziwa kwa maji, kuogelea, kunywa, lakini bado kiuchumi hatujalifaidi sawa sawa. Kwa hiyo tukianza kuelekeza katika maeneo hayo, nadhani tunaweza sasa tukaongeza kipato cha vijana, cha wananchi, na kama wananchi wanaongeza kipato, ina maana kwamba serikali vile vile itaendelea kupata kipato zaidi kuliko sasa hivi inavyoweza kupata.
Okay, sawa. Asante sana kwa mawazo yako, bila shaka yamesikika na yatafanyiwa kazi. Naona makofi mengi. Aha, umeeleweka.